Shukrani sana mtazamaji wa Madora TV kwa kuendelea kuwa na sisi kufuatilia zile interview, stories pamoja na updates mbalimbali zinazohusiana na muziki wa gospel na burudani kwa ujumla. Okay? Niko na moja kati ya waimbaji wa gospel ambao wanafanya vizuri kwa sasa, anafahamika kwa jina la Sarah Magesa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shwari kabisa.
Safi sana.
Bwana, kwanza ya yote kwanza nikupatie hongera kwa kazi ambayo unaofanya.
Asante.
Okay, fresh. Kazi yako imekuwa ikienda vizuri sana ile nimebaki na wewe. Sawa, nini siri ya mafanikio?
Sina siri ya mafanikio zaidi ya Mungu tu ananisaidia. Maanake sina kitu kingine ambacho naweza nikasema nimefanya ikasonga mbele. Mungu tu, unajua Mungu akiamua kufanya kitu hana mipaka. Yes.
Ni namna gani ambapo Mungu kwamba mpaka ametenda kwako afu kwa wengine kwamba hajatenda? Kwa sababu unajua kazi ya wimbo kutembea unajua sio kazi ya kawaida eh?
Kwa kweli siwezi hata nielezeje kwa sababu kitu ulichokisema ni cha kweli kwamba wimbo kama una mwaka mmoja una viewers milioni 2 na kitu.
Milioni 2 views.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Yaani ndani ya mwaka namshukuru sana Yesu. Yaani sijui hata nisemeje, lakini ndio hicho nimesema ni mkono wa Mungu tu. Yaani mimi niliweka kazi YouTube. Lakini vitu vingine vilivyoendelea Mungu mwenyewe anawagusa watu na watu wakienda kuangalia wanabarikiwa. Wimbo unawahudumia watu. Unajua kitu kikikuhudumia lazima utakifuatilia. Kwa hiyo wimbo unawahudumia, ndio maana watu wanaufuatilia sana.
Au sabu for sabu zimesaidia?
No, tena mimi sifanyagi vitu kama hivyo, ni mvivu sana.
Kwa nini?
Yaani sijui tu ya.
Si ndio waimbaji kwamba siku hizi wanaamini kwamba sabu for sabu ndo mpango mzima.
Hapana, mara nyingi mimi sifanyi hivyo. Niliweka tu kazi labda kwa marafiki zangu ambao nawajua, naweza nikachukua linki, nikarusha Facebook, nikarushia watu labda kwenye WhatsApp basi. Lakini hiyo sabu tu sabu mara nyingi sifanyagi sana mimi.
Kwa mara ya kwanza kazi yako kabla ya kufikisha milioni 2, ilipofikisha milioni 1, ulijisikiaje?
Yaani nilijisikia vizuri, acha milioni 1. Yaani hata ile tu 500,000. Nilikuwa kila wakati naenda kuchungulia YouTube. Lakini ufikisha milioni 1 nikawa na furaha zaidi, ikafikisha milioni 2. Unajua jinsi unavyozidi kupanda ndivyo unavyozidi kupata mapato. Basi unajua tena pesa ikiingia, furaha inazidi.
Hivi LSO vishachukua kama shilingi ngapi za YouTube?
Hiyo ni mimi najua. Yes, mimi najua.
Kama M10 hivi.
Siwezi sema maana hizo ni faida yangu mwenyewe. Lakini ujue nachukua hela.
Okay, sawa. Inaaminika kwamba muziki kwa sasa hivi kwamba umekopo hauna nguvu, haufanyi vizuri katika upande wa soko kama kipindi cha nyuma ambavyo tulikuwa tukiona. Badala yake kwamba tunaona YouTube ndo waimbaji wengi, tuseme kwamba YouTube ndo imekuwa kama mkombozi wa waimbaji ama online platform ambazo za kuuza kazi kwenye kupitia social media na social networks. Kwa upande wako unazungumziaje ili kwamba kipi ambapo unaona ni sahihi ama kipi ambacho kwamba kinanufaisha zaidi wakati mnauza DVD ama kwa sasa hivi wakati mnauza kupitia mitandao ya kijamii?
Unajua wakati ukibadilika tunatakiwa na sisi tubadilike. Japo CD zilikuwa ni nzuri kwa sababu yani CD unaenda kanisani unafanya huduma papo kwa papo, unauza CD unaondoka na pesa. YouTube ni mzunguko, kuna lazima ufikishe vigezo vyao ndo uanze kupata pesa. Lakini bado lazima tukubali kwa sababu kila kitu kinavyobadilika huwezi kulazimisha mazingira. Saizi watu wameamua kurudi huko, lazima na sisi tuwafate huko, hatuwezi tukawalazimisha tu kila siku tuwauzie CD. Mwisho wa siku tutakosa vyote. Maana utawalazimisha kununua CD wanunue, alafu na huku unaona una bidii unakosa. Lakini kwa sababu watu wamehama kwenye CD wameenda YouTube, basi tunafanya hivyo watu wanakoelekea.